Mungu ana rehema 100, ana rehema 100. Hadithu sahihi, nenda kaangalie katika Riyadhus Salihin. Mmoja tu ndio ameiteremsha duniani tangu kaumba dunia, kateremsha rehema hii, ndio hii tumegawana gawana hii, mpaka ukimwona kuku ukimpitia ana vifaranga ana faranga, ujue ni rehema ya Mungu hiyo, kipande na ikakatiwa, huruma ile ya kuku. Si inaeleweka vizuri eh? Paka anamuhamisha mtoto wake jiko kwenda jiko lingine ili asiliwe, ni ile. Ukimwona mama anambembeleza mtoto wake, ni hiyo rehema moja ile ya Mungu. Ukiona wewe unamsaidia mtu, ni ile rehema moja ya. Sijui imeeleweka vizuri. Ana rehema 100 aloiteremsha duniani ni moja tu, 99 bado anazo mwenyewe, anawangojea waumini huko akawape. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa, katika mwezi wa Ramadhani fayunzilu. Na kwa hii rehema hii ya Mwenyezi Mungu ndio watu wengi wataokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaambiwa wewe kila siku hakikisha unasema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Sema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij. Ziko beti zake sisi tumeandikiwa na wazee wetu, huwezi kuzijua zile beti eh? Wazee wetu wanatuambia hakikisha katika ndani ya masaa 24, kwa maana ya kila siku sema ya arhamar rahimina mara 450, mara 400 ndio uandike tena. Maisha unaona magumu, unakaa asubuhi mpaka jioni hujasema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona binti yake Nana Fatima yuko katika hali ngumu ngumu, hadithi ndefu, tusome tafsiri kidogo. Akamwambia, nataka nikufundishe dua wewe, ukiisoma hiyo dua mambo yako yatakuwa safi eh? Na riwaya ina kwamba ni kwamba alizidiwa na kazi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba nisaidie mtu wa kunisaidia kazi. Akamwambia, nitakupa dua, ni msaada wako tosha katika kazi zako na maisha yako. Ndio akamfundisha hilo, Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhira wa ya dhal quwwati matin wa ya rahimal wa ya arhama wa ya salam. Anasema hii ndio kila kitu. Soma na wewe dua hiyo, mambo yako yote kitonga wewe. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahimal masakin wa ya salam salimna muslimin. Umeelewa? Wanao naongeza bijahi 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 imami al-mursalin wa sallallahu wasallam. Kila siku isome sana hiyo dua. Tatizo lenu dua hii yote mnaijua, lakini hamuitaki kwa sababu mnataka ile ya ndani, nataka ile na dua fulani unayo shekhe, ile ya huko. Hakuna dua ya ndani, dua zote ndio hizo hizo tu. Sawa, nenda katwali leo, Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam salimna al-muslimin bijahi sayyidil mursalin, bijahi
Sayyidil mursalin.
Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani yetu ya mwaka huu iwe ni katika Ramadhani bora kabisa itakazotushuhudia kuliko zile ambazo kwamba tumezipita, na Mungu ajalie tuipate yote, tusimame usiku, tusome Qur'ani nyingi, tusaidiane. Kuna kitu nimekisahau kidogo, na uwasaidie watu katika mwezi wa Ramadhani. Saidia watu, mfuturishe ndugu yako aliofunga. Na kumfuturisha manake sio kumtia miogo na nini. Muwai wewe, cha kwanza cha kufuturu kitoke kwako, sawa. Ukimkuta tu kabla hajafungua, mpe tende, mpe au mpe maji au kitumbua. Yani riziki ya kwanza atakayefungua saumu yake itoke kwako, basi wewe unapata thawabu zake zote, thawabu zake kama anazo eh?
Maana inawezekana hana siku ile kashinda na njaa. Sasa hapo utaokolewa na nia yako tu. Lakini kama anazo zile thawabu zote utazipata wewe, na yeye hapungukiwi na hata hii moja. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kufuturishana, na ndio maana utaona wazee wetu zamani humu Magomeni tulipozaliwa sisi, watu wote walikuwa wanafuturu nje, watu wote wanafuturu nje mabarazani, wanatoa futari ili atakayepita waiwe pale. Lakini mambo yamebadilika kwa sababu hatuna baraka, watu wote tunafuturu ndani ya ndani. Maanake nyumba ina ndani na ile ndani ya nyumba ina ndani yake. Tena familia moja, familia watu wanafuturu na waongei, kimya kimya, yani watu watasikia huko. Futuru na wenzio, hicho hicho kimoja. Turudisheni ule utamaduni. Ile ni sadaka, maana sadaka tu min mali, sadaka haipunguzi ulichokuwa nacho. Sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha katika mwezi wa Ramadhani tuwe tuna omba mambo manne, tunadumu katika mambo manne. Jambo la kwanza, tuendelee kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye na Mtume Muhammad ni sawa sawa. Cha pili, tuendelee kuomba msamaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah, cha kwanza hicho. Cha pili, nastaghfirullah, sawa sawa. Cha tatu, nasaluka aljannata. Cha nne, wa naudhu bika minan nar. Hadithu sahihi. Ombeni mambo manne katika mwezi wa Ramadhani. Ya tawwab tub alaina. Yamethibiti kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini yamewekwa katika kila baada ya swala? Kwa sababu miongoni mwa nyakati ambazo dua ya mtu inakubalika akiba swala, baada ya swala. Sasa unakuwa umepata maagizo ya Mtume, kisha unaomba wakati sahihi, tena ndani ya mwezi wa Ramadhani, sio kijimbo cha Ramadhani. Watu wanaita kijimbo cha nini? La, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee wenye hikma, mwenyewe alitaka Mtume wakati wote, lakini kwa vile watu wanakuwa wengi msikitini na nini na nini, pia maimamu hawa baada ya swala, kwa sababu baada ya swala ni miongoni mwa nyakati ambazo dua inakubalika, inawekwa pale. Imamu anaanzisha, watu wanaitikia. Imamu anaanzisha, watu wanaitikia, mara watakazoweza wenyewe. Usikasirike, maana nishaona watu hapa hapa msikitini, kishamaliza mtu. Hilo kosa moja. Kosa la pili, hawa hawa wakina Mursalina tena ndio inakuwa balaa kwenye tarawih. Mtu anasema vitu supidi, la ilaha illallah nastaghfirullah, we bwana we, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Twende, hakuna hizo twende twende, we bwana we, hakuna, haijatajwa. Sheikh Athmani, sasa ud'u Allah wa antum muqinuna, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na nyinyi mna yakini ya kujibiwa. Na yasema haya mapema, Ramadhani ndio inaanza leo. Sawa sawa, mjitayarishe, usiache kusema neno hilo tena, sema kwa tumanina, tena sema kwa khushui, liseme kwa kujua Mungu atakujibu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuagiza. Sawa, na wewe usichukie. Ukiona huwezi kusema basi liache, mwenye shekhe wako hajakufundisha, liache, lakini amua uliseme, kwa sababu hadithi sahihi. Muombeni Mwenyezi Mungu mambo manne. Sawa. Na hii pia nakumbusha, kuna watu hii wanakaa maskani, hii ndio maana yake ya kuondoshea dhambi, eti anaona kapita mwanamke mzuri kamtizama, ndio ashhadu an la ilaha illallah, afu anaangalia angalia tena hivi. Mmenielewa vizuri? Yako mengi tunaweza kukumbushana katika mwezi wa Ramadhani, mengi mengi, lakini jitahidi usome Qur'ani ndani ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani anamaliza msahafu mzima. Leo dawa inakuwa hailipi, watu hawaelewi, kwa sababu badala ya watu kuwaeleza kwamba wamjue Mungu nani, mtu anamkandamiza mwenziwe kuswali. Swali wewe, swali. Sasa anakuuliza ni swali kwa ajili ya nini? Funga. Mchezo kukaa na tangu asubuhi mpaka sasa hivi hujakula hujakunywa, jambo dogo hilo? Tena uko katika suyamu. Juzi mwanangu nilimwambia kuna suyamu na swaumu, hivi ni vitu viwili tofauti. Suyamu na Mwenyezi Mungu anataka uwe na suyamu, sio swaumu. Uwe na nini? Kutiba alaikum siyam, haikusema kutiba alaikum. Kwa nini? Ushajiuliza? Swaumu ni mtu kujizuia kusema tu ndo swaumu. Inni nadhartu lirrahmani falan ukallima alyawma, imekuja katika sura Maryam kwamba mimi leo nimeweka nadhiri ya kutosema, sitomsemesha yoyote. Kwa hiyo kusema maneno yoyote ukaamua sisemi, ile kumute, unapiga mute, kununa kuanzia asubuhi mpaka jioni, husemi chochote, ndio uko katika somo. Kwa hiyo maneno mabaya, maneno mazuri, mimi leo siyasemi. Inni nadhartu lirrahmani falan ukallima alyawma, ile ndio somo. Lakini siyamu ni zaidi, ni kujizuia kusema maneno mazuri, mabaya, kula, kunywa, kutizama, kutamani, sijui imeeleweka vizuri, kuingilia mambo yetu yale, sawa sawa, sijui kufanya, yani wewe sawa sawa umekufa, huli, hunywi, huangalii, husikii. Maana ukisikia watu wanaanza kumsema yule Walidi makoti yale, huyo unaondoka. Na hata mtu akikuletea ujinga, maanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha kana yaumu saumi ahadikum, fa idha shatamahu ahadun au tajahala alayhi falyakul lahu inni saim au inni mruun. Yani ikiwa mtu amefunga siku moja kisha akatokea mtu akamletea ujinga ujinga, wewe usiulize, amwambie, asimwambie lolote tu, amwambie mimi inni saim, nimefunga. Sio mchezo. Sasa umwambie mtu afanye jambo hili hali ya kuwa Mungu hamjui, ataweza? Mnanielewa? Hapo ndo kwenye sindano yenyewe. Sura hizi za Maka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja kufundisha, Mwenyezi Mungu amefundisha zaidi watu wamjue. Leo hatutekelezi anayotutaka Mwenyezi Mungu tuyafanye kwa sababu hatujamjua. Tumeelewana? Ndio Waswahili wanasema asiyekujua mmelala, asiyekujua ndio leo tuko hapa, kwa sababu mtu anamchukulia ize tu Mwenyezi Mungu, anamwambia swali, yeye hana habari na swali, sababu hamjui Mungu na mambo yake. Funga, funge nini bwana? Kwani Mungu ndo nani bwana? Tumeelewana? Kwa hiyo sura kama hii tutakayosoma inakuja na kisa hapa cha mwanzo kabisa kuonyesha jamani Mungu yupo. Sawa? Alif Lam Mim. Alif Lam mara nyingi tusema Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu ndo anajua maelezo ya Alif Lam tangu huku tumeanza kusoma. Kisha akasema ghulibati rumu, Warum wameshindwa. Warum mwaka huu vilitokea vita, story ndefu sana lakini ala al-iktisar, kati ya hao majusi na nani? Warumu walikuwa na nguvu kubwa, lakini mwaka huu Warumu walichakazwa, walipigwa, wakanyang'anywa miji yao yote na hawa Waajemi, walishindwa. Walifanyaje? Warumi taifa kubwa lililotoka Ulaya likaenda mpaka huko kutawala. Wapasha wale wakatoka wakawavamia, baada ya kuwa muda mrefu nao hawana nguvu juu ya Warumi, wakawashinda. Sawa. Kisha Mungu akasema fi adna al-ardh, katika nchi ya karibu na nyinyi Waarabu. Fi adna, Katika nchi iliyokuwa karibu na nyinyi, yani nchi zile Palestine, Urdun, Syria, sawa, ni nchi zipo karibu na nini? Na Saudia, sawa sawa. Lakini Mungu anasema wahum, na hao Warumi, min ba'di ghalbihim, ndio baada ya kushindwa kwao mbele, sayaghlibun, watashinda, fi bid'i sinin, katika miaka michache ijayo, katika miaka. Lillahi al-amru, ni mambo ya Mungu hayo, min qablu, kabla ya kushindwa, wa min ba'du, na baada ya hapo watakaposhinda, wa yaumaidhin, na siku hiyo watakaposhinda Warumi, yafrahu almu'minuna, watafurahi waumini, watafurahi waumini, watashinda Warumi, Wakristo watashinda, waumini watafanyaje? Unajua kwa nini? Baada ya kutokea lile tukio la kushindwa Warumi, kushindwa na Warumi kama nilivyosema ni ahlul kitab, wakati huo wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku mtume ndio keshaanza mwanzo mwanzo, mwaka wangapi wanasema wa saba, kitu kama hivi, sawa. Na baadhi ya watu wa Quraishi wamemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna wengine katika Makuraishi hawajamwamini. Tukio hili la kushindwa ahlul kitab kule Sham, mushirikina wa Maka, wapinzani wa Mtume na maswahaba walifurahi, wakaambia ehe, wale wenzenu wanaojifanya watu wa Mungu wenye kuamini kitabu kutoka kwa Mungu wameshindwa, wameshindwa na watu wanaoabudu moto, na sisi sasa hivi tutakushindeni mpaka nyinyi. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo waumini wakawa wanyonge, wenzetu wanaamini Mungu huko, wamefanyaje? Wameshindwa. Na mijitu isiyoamini, na hawa washasema waabudu masanamu, hawa watatufanyaje? Mungu anawaambia msiwe na wasiwasi, kweli karibu na nyinyi hao walishinda, lakini baada ya kushindwa kwao watashinda wao fi bid'i sinin. Bid'i sinin ni kati ya miaka 3 mpaka 9, haifiki 10, litageuka ili watashinda wale. Sawa? Kwa sababu hii ndio mipango ya Mungu, kabla ya kushindwa kwao na baada ya kushinda kwao. Na wakishinda nyinyi mtafurahi. Ndio siku walioshinda wale Warumi kule, ndio siku ya huku vita vya Badri vinapiganwa. Kwa hiyo ikawa wamefurahi furaha ngapi? Kule jamaa zao shinda, na wao huku wamefanyaje? Wameshinda. Binasrillah, kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Yansuru man yasha, Mungu anamnusuru amtakaye. Wa huwa al-azizu, naye ni mwenye utukufu, arrahimu, naye ni mwenye huruma, kama tulivyosema ya arhama arrahimin. Anasema wa'ada Allah, hiyo ni ahadi ya Mungu, iwe itakavyokuwa itatokea hivyo hivyo. Mungu kishasema wameshindwa, lakini watashinda baada ya miaka michache, na nyie mtafurahi, itatokea tu. La yukhlifu Allahu wa'dahu, Mungu avunji ahadi yake. Mungu avunji ahadi yake. Walakina akthara nasi, lakini watu wengi la ya'lamuna, hawajui kwamba Mungu hasahau. Watu hawajui, si inaeleweka? Hao watu ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua nje tu ya maisha ya dunia. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini maisha ya akhira hawayajui, wameyasahau. Hiyo ndio tafsiri yetu tumeanza leo. Imeeleweka? Ni kwamba huko nyuma iliwahi kutokea historia hiyo. Rome ni taifa kubwa, ndio hawa Catholics, ndio hawa Katoliki hao, ndio hawa Warumi. So wako Roma walishindwa baada ya kuwa wametawala kwa muda mrefu, walipigwa mkongoto mzuri sana, wakauliwa vibaya sana, vijiji karibu 300 na vitu vilitekwa na wakachinjwa, wakachomwa moto. Wakati huo habari ilifika Maka, maswahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakahuzunika sana, wale si watu wa Mungu, wale ndio wamefanywa vile.
Tena wamefanya vile na majusi wenye kuabudu moto na nuru na vibatari na sigara. Na huku Makuraishi wa Maka na bado zamu yenu. Wale wenzetu kule makafiri wamewashinda wale wenye kitabu wenzenu. Sasa sisi waabudu masanamu tutawashindeni na nyinyi na msaafu wenu. Mungu asema hilo limetokea, lakini hao walioshindwa watashinda tena fi bid'i sinin, kati ya miaka 3 mpaka 9, na wakishinda na nyinyi mtafurahi. Wanakwambia wana historia, likatokea tukio hili kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu ile siku ya vita vya Badr. Kule Rum wanashinda na huku Waislamu 310 wanawashinda watu 1000. Niwaambie ndugu zangu, yote aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yukhlifu Allahu ahada, Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi yake. Usiogope, kitatokea hichi kitatokea, hiki hakitokei hakitotokea. Lakini tatizo la Mungu mwenyewe anasema watu wengi wafanye hawajui, wanajua mambo dhahiru dhahiri tu. Hata ukikaa mtu ukimwambia Mungu yupo na mipango yake kadha wa kadha kadha, yeye